Asubuhi ya leo ndugu na dada, na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 33. 32. Sasa ni 32. 32. 32.
Na rĩrĩ,
Tusomee 1 to 5, eh?
ciana cia Rubeni o na cia Gadi ciarĩ na ũhiũ mũingĩ mũno, nacio ciona bũrũri wa Jazeri o na bũrũri wa Gileadi atĩ nĩ kũndũ kwa ũhiũ-rĩ, ciana icio cia Gadi o na cia Rubeni igĩthiĩ kũrĩ Musa o na Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai o na atongoria a kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli, ikĩaria nao ikiuga atĩrĩ, matũũra maya ma Atarothu na Diboni na Jazeri na Nimura na Heshiboni na Eleale na Sebamu na Nebo o na Beoni, o gũkũ bũrũri ũyũ Jehova ahũrithĩtie harĩ kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli-rĩ, nĩ bũrũri wa ũhiũ mũno, na ithuĩ ndungata ciaku tũrĩ na ũhiũ. Igĩkiuga atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩtũgwĩtĩkĩrĩka nĩwe-rĩ, reke ithuĩ ndungata ciaku tũheo bũrũri ũyũ ũtuĩke witũ, ũtige gũtũringia Jorodani.
Amen. Sasa wana wa Ruben tunaambiwa na hao wana wa Gadi. Kumbuka kwamba bado Israel hawajavuka mto Yordani, hawajaingia Canaan, bado wako katika ile nchi iko pale mpakani, wamebaki tu kuvuka Jordan waingie Canaan na kuchukua kile ambacho Mungu alikuwa amewabarikia. Bado hawajavuka, wako upande huu mwingine. Walikuwa ndio wamepigana vita, na tumeona hata wakipigana vita kabla ya kuvuka Yordani, na already kuna eneo wameshachukua kama yao. Already sasa kuna nchi wanaishi juu yake ambao wameshajichukulia wana wa Israeli. Na tuliona pale pia walipoambiwa waende wapigane na Wamidiani, na wakaenda na wakapigana, na hakuna hata mmoja wao alipoteza maisha yake. Na sasa hata eneo yao sasa imekuwa kubwa, na bado wakiwa pale Yordani, wakiwa pale bado hawajavuka Yordani kuingia Canaan. Kumbuka ni mahala hapa bado ni kama wako katika matayarisho ili sasa wavuke Yordani waingie Canaan, na bado wako pamoja na Musa. Ingawa Musa naye pia alikuwa ameambiwa yeye hatavuka Yordani. Musa ataona tu vile ile nchi ya Canaan inakaa, lakini hatavuka kuingia kule. Lakini sasa wakiwa hapa ng'ambo hii ingine ya Yordani, tunaambiwa wana wa Ruben na wana wa Gadi walikuwa na wanyama wa mifugo wengi sana. Ruben na Gadi walikuwa na mifugo nyingi sana, wanyama wa mifugo wengi sana. Nao walipoona nchi ya Yazeri na nchi ya Gileadi, ya kuwa mahali hapo palikuwa ni mahali pa kuwafaa wanyama, hao wana wa Gadi na wana wa Ruben wakamwendea Musa na Eleazari kuhani na wakuu wa mkutano, wakanena nao wakisema, Atarothi na Diboni na Yezeri na Nimra na Heshboni na Eleale na Sebamu na Nebo na Benoni, nchi hiyo ambayo Bwana aliipiga mbele ya mkutano wa Israeli, ni nchi ifaao kwa mifugo wa wanyama. Nasi watumishi wako tuna wanyama. Wakasema, kama tumepata kibali mbele ya macho yako sisi watumishi wako, na tupewe nchi hii iwe milki yetu, usituvushe mto wa Yordani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kabila ya Ruben na Gadi wanaona hiyo nchi ambayo wako ndani yao, bado hawajavuka kwenda Yordani. Wameangalia hiyo nchi na wakaona ni nchi nzuri, nchi ambayo inafaa kwa mifugo. Nao wako na mifugo, wako na wanyama wengi, na wakiangalia wanaona hapa tunaweza, hii nchi ni nzuri ya Ya kulea hii mifugo. Bwana apewe sifa. Na sasa wanasema sababu wako na makundi makubwa ya mifugo, wanasema tupe nchi hii, usituvushe Yordani. Au wanasema wataki kuvuka Jordani. Kumbuka kule kwingine ndio wanafaa kwenda Kanaan, lakini wanasema wasivuke kwenda Yordani, wabakishwe hapa hapa katika nchi hii, sababu wameangalia na kuona ni nchi ambayo inafaa kwa mifugo, nao wako na mifugo mingi sana. Kwa hivyo wanafanya uamuzi, wameona kile kiko katika hiyo nchi ni nzuri. Kwa hivyo sasa wanafanya maamuzi kulingana na kile wanaona na macho yao inawafaa. Bwana asifiwe. Wanaona kwetu sisi hii inatufaa, hakuna haja tuende kule Kanaan. Already hii tunaangalia hapa tunaona ni nzuri, kwa macho yetu ni nzuri. Bwana asifiwe. Hapa tunaweza fanya kilimo, hapa tunaweza fuga wanyama, hapa ng'ombe zinaweza toa maziwa nyingi, labda mbuzi nini. Wanaona kuna uwezekano wa mfugo ku flourish, kufanya vizuri mahala pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao hawataki kwenda kuvuka Yordani kuingia Kanaan. Wanaona hii ndio inatufaa, kwao hii ni nzuri. Kama vile tuliona pia Abraham wakiwa na Lot. Lot kuna mahali aliangalia akaona hiyo nchi ni nzuri na inamfaa. Bwana asifiwe. Na akachagua kule, aliona kuna kaa green na ni kuzuri. Bwana apewe sifa. Na hawa Ruben na Gadi tunaona pia wakifanya the same thing. Bwana asifiwe. Wanatembea na kile wanaona kwa macho, sio imani, ni ile wameona kwa macho. Hiyo already ni nzuri kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Waisraeli wengine, kumbuka, ni kujitayarisha, wanajitayarisha waingie katika ile nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Lakini hawa hizi makabila Ruben na Gadi, wao badala ya kujitayarisha waingie na wengine, wao wanasema hapana, sisi tuacheni hapa, wacha sisi tubaki, nyinyi endeleeni, sisi tuko sawa. Bwana asifiwe. Mahala hapa tuko already ni pazuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo safari yao iishie hapa. Wao wamefika Kanani yao, already wamefika mahali pao pazuri, macho yao imeona, imefurahishwa na kile wameona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha safari yetu iishie hapa. Wanaambia Musa vile, na wameenda mbele za Musa, wameenda mbele ya wakuu, wameenda mbele ya Eleazari. Kwa hivyo sasa wametangaza msimamo wao, sisi tusivuke Yordani. Bwana asifiwe. Hebu tusome 6, soma tu 6.
Nake Musa agĩkĩra ciana icio cia Gadi o na Rubeni atĩrĩ, "Hĩ, kaĩ mũkwenda ariũ a ithe wanyu mathiĩ ita-inĩ na inyuĩ mũtigwo mũikarĩte gũkũ?"
Musa akawaambia wana wa Gadi na wana wa Ruben, je, ndugu zenu waende vitani nanyi mketi hapa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama wanajitenga na ile mission ambayo Israeli iko nayo, ni kana kwamba wanajitenga na ndugu zao. Na sasa Musa anawauliza, je, ndugu zenu waende vitani nanyi mtaketi hapa? Kwa hivyo sababu kule Canaan, kumbuka, bado kuna adui wamekaa kule, bado kuna jeshi nyingi imekalia hiyo nchi, na Israel of course wanahitaji wawe na wanahitaji usaidizi, sababu wale wanaenda kupigana nao ni wengi kuwaliko, hata labda wana nguvu kuwaliko. Bwana apewe sifa. Sasa kusema hizi makabila zitabaki hapa ni kumaanisha sasa tutakuwa na kabila chache zinaenda vita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa nao wakiwa kule wanapigana, wakiwa kule bado wanang'ang'ania ili wapate nchi, au wabaki hapa wamepumzika. Bwana asifiwe. Sasa Musa anawauliza, je, ndugu zenu waende vitani mketi hapa? Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba kwa miaka 400 Israel wamekuwa wakingoja wakati huu ambao watavukishwa Yordani waende wachukue kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi Abrahamu. Bwana asifiwe. So wako karibu sana kwenda kufulfill promise, kupokea kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi Abraham. Na hii ndio wamengoja miaka mingi. Hata kule walipokuwa Misri bado walikuwa wakijua kuna kile ambacho Mungu ametuahidi. Musa alipotumwa alitumwa ili awalete na awavushe mto Jordan. Bwana apewe sifa. Na waende ili waweze kuingia na kuvuka na kuingia Kanani.
Na sasa haya makabila mawili tunaona yametosheka already. Hawataki kuvuka kuingia kule Canaan. Wanasema usituvushe Yordani. Hii tupatie hii tunaona hapa. Bwana asifiwe. Mifugo yetu hapa, sababu tuko na mifugo, hii mahali inaonekana ni nzuri sana ya mifugo. Wewe wacha tukae mahala hapa. Tumeridhika na hapa. Tunataka kutulia mahala hapa. Bwana asifiwe. Wasiende na kuchukua kile Abraham aliahidiwa. Bwana asifiwe. Ni kana kwamba whatever God amepea Abraham, hiyo hii si tunaona hii imetosha already. Bwana asifiwe. Hebu soma 7 mpaka 15.
Ningĩ-rĩ, mũgũtũma ciana cia Isiraeli igĩe na mũhũthia itige kwenda kũringa mũrĩmo ikinye bũrũri wa Jehova ũrĩa Jehova aaciĩrĩire nĩkĩ? Ũguo nĩguo maithe manyu mekire hĩndĩ ĩrĩa ndamarekirie moime Kadeshi-Barinea mathigane bũrũri ũcio. Nĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa maambatire magĩkinya kĩanda gĩa Eshikoli na makĩona bũrũri ũcio, nĩmacokire gũtũma ciana cia Isiraeli igĩe na mũhũthia nĩguo itigakinye bũrũri ũcio Jehova aaciheete.
Amen. Kidogo kidogo kwanza. Ati mbona mwavunja mioyo yao wana wa Israeli? Musa bado anawauliza, mbona mwavunja mioyo yao wana wa Israeli wasivuke na kuingia nchi hiyo ambayo Bwana amewapa? Ndivyo walivyofanya baba zenu hapo nilipowatuma kutoka Kadesh Barnea ili waende kuiangalia hiyo nchi. Kwa kuwa walipokwea na kuingia bonde la Eshkoli na kuiona nchi, wakawavunja mioyo wana wa Israeli ili wasikwe kuingia nchi Bwana aliyowapa. Bwana asifiwe. Sasa Musa, hao wanapoitisha hii, wanapoambia Musa tupatie hii nchi, Musa naye kuna jambo anaona zaidi. Haangalii tu kile wanasema kuhusu tupatie nchi hii. Musa anaangalia mbele na kuona ya kwamba kuna hatari mbele. Bwana asifiwe. Nikiwaambia mchukue hii nchi, there is a danger. Kuna kitu ambacho itafanyika. Sababu wengine nawaambia endeni mpigane na nyinyi mmetulia already. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna uwezekano wale ambao wanaambiwa waende sasa wavuke Yordani, wakiangalia ndugu zao na kuona hao already wameketi wamebarikiwa, au pia wanaweza kata tamaa. Bwana asifiwe. Kuna uwezekano pia Israel wanaweza kataa kuvuka Yordani, sababu wataangalia na kuona, angalia hao, kwa nini hao wamebarikiwa na sisi twende tupigane. Bwana asifiwe. Hao already wamepumzika, au hata hakuna mtu ataumia, sisi ndio tunaenda kupigana kule. Kwa hivyo kuna uwezekano ya hawa kufanya wana wa Israel wakate tamaa, wakatae kuenda kuchukua kile ambacho Mungu aliwapatia. Na Musa analinganisha kitendo hiki na kile ambacho wale na ile ripoti mbaya ililetwa na wale walikuwa wametumwa. Bwana asifiwe. Unakumbuka wale 10 walikuja na ripoti mbaya ambayo ilifanya watu walie na wakatae kuvuka. Na anasema nyinyi mnafanya almost the same thing. Bwana asifiwe. Kile mnafanya mtatuma Israel wakatae kuvuka. Wakatae kuvuka na kwenda kuchukua kile ambacho Mungu amewapatia. Bwana asifiwe. Watasema ikiwa hawa waendi, hata sisi labda hatutaenda. Hebu tuendelee, endelea tu.
Nake Jehova agĩgĩcinwo nĩ marakara akĩĩhĩta akiuga atĩrĩ, ti-itherũ hatirĩ mũndũ o na ũmwe wa andũ arĩa maambatire makiuma bũrũri wa Misiri, o na arĩa makinyĩtie bũrũri wa Misiri, wa arĩa makinyĩtie mĩaka 20 o na magakĩria hau, ũkona bũrũri ũrĩa ndehĩtire ngiuga atĩ nĩngahe Ibrahimu na Isaaka o na Jakubu, nĩ ũndũ matianũmĩrĩire kũna na ngoro ciao, tiga o Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenizi na Joshua wa Nuni, nĩ ũndũ acio erĩ nĩmarũmĩrĩire Jehova na ngoro ciao kũna. Jehova agĩgĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Isiraeli o nginya hĩndĩ ĩrĩa rũciaro ruothe rwa andũ arĩa mehirie Jehova rwathirire. Na rĩrĩ, rĩu inyuĩ na inyuĩ mwarahũkĩte mũgacoka ithenya rĩa maithe manyu, nĩguo hongerereke ehia angĩ a gũtũma marakara manene ma Jehova meyoerere harĩ Isiraeli. Nĩgũkorwo mũngĩgarũrũka mũtige kũmũrũmĩrĩra, nĩekũmatiga o rĩngĩ gũkũ werũ-inĩ, nĩekũmatiga o rĩngĩ gũkũ werũ-inĩ, na nĩmũkũninithia andũ aya othe.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Musa anaogopa pigo ya Mungu itashuka. Nyinyi mtafanya wengine wakatae kuingia, Na hiyo ikifanyika itashukisha pigo Israeli na itakuwa kama vile ilifanyikia mababa zenu. Bwana apewe sifa. Sababu wao, kumbuka, walipofanya watu waogope na watu wakakataa kuingia, Mungu alishikwa na hasira na ikawa kwamba aliwarudisha nyikani miaka 40 mpaka kizazi hicho chote kikakwisha. Bwana asifiwe. Na sasa Musa anajaribu kusema the same thing inaweza fanyika ikiwa mtakataa kwenda na hao wengine pia wakatae kuingia. Bwana asifiwe. Ati kwa kuwa walipokwea na kuingia na siku ile hasira ya Bwana ziliwaka, naye akaapa akisema, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote, ila Caleb mwana wa Yefune Mkenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote. Na hasira za Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawatembeza huku na huku jangwani muda wa miaka 40, hata kizazi hicho kizima kilichokuwa kimefanya uovu machoni pa Bwana kikaisha angamia. Na tazama, nyinyi mumeinuka badala ya baba zenu maongeo ya watu wenye dhambi, ili kuongeza tena hizo hasira kali za Bwana juu ya Israeli. Kwa kuwa mkigeuka msimuandame, yeye atawaacha tena ninyi nyikani, nanyi mtawaangamiza watu hawa wote. Kwa hivyo Musa kuna woga fulani iko ndani ya Musa, na anaona hatari mbele ya wana wa Israeli. Msipoenda na ndugu zenu, mtafanya pigo ya Mungu ishuke. Itakuwa kama vile ilifanyika mbeleni. Hasira ya Bwana itashuka, atawaacha tena nyikani. Labda tena aseme kizazi hiki chote angojee kikwishe, aende na kizazi kingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa tunaona anaona jambo ikijirudia, anaona the same thing, anaona hawa watu watafanya the same thing wale wengine walifanya. Kuna ukafiri fulani ambayo anaona ikiwa ndani ya Ruben na Gadi ambayo ni the same na kile ilifanyika mbeleni, na hii italeta pigo juu ya Israeli. Bwana asifiwe. And by now wameshaona na wameshaelewa Mungu akionya sio mchezo. Mungu akisema amesema. Na Mungu akiwa na hasira akishukisha hukumu yake, hiyo hukumu lazima itatenda. Bwana apewe sifa. Na wameshaona because sasa hata wamesha already kaa miaka 40 wakingoja kuingia Canaan. Bwana asifiwe. Na Musa anawaambia the same thing itafanyika msipokubali kuenda na kuingia katika ile nchi Mungu amewapatia. Hebu tuendelee 16 mpaka 19.
Ciana icio cia Gadi na cia Reubeni igĩgĩkuhĩrĩria Musa ikĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ nĩ gwaka tũgwaka ciugũ cia ũhiũ witũ gũkũ, o na twake matũũra nĩ ũndũ wa ciana citũ. No rĩrĩ, ithuĩ ene nĩtũgwĩthagathaga twĩohe indo citũ cia ita, tũtuĩke ngerewani ya ciana cia Isiraeli o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacikinyia kũndũ kũu gwacio. Nacio ciana citũ ciikare matũũra mairigĩtwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ. Tũtikahũndũka atĩ nĩguo tũinũke mĩciĩ itũ tiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli mũndũ o mũndũ agakorwo agwatĩte igai rĩake. Tondũ ithuĩ tũtikagwata igai hamwe nao mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani o na kũu mbere, nĩgũkorwo ithuĩ nĩtũgwĩrĩirwo nĩ igai ritũ mũrĩmo ũyũ wa Jorodani mwena wa irathĩro.
Tunaona kwamba basi wakamwendea karibu na kusema, sisi tutafanya mazizi hapa kwa ajili ya wanyama wetu na mifugo na kujenga miji kwa ajili ya watoto wetu. Lakini sisi wenyewe tutakuwa tayari na silaha zetu kutangulia mbele ya wana wa Israeli hata tutakapowafikisha mahali pao, na watoto wetu watakaa katika hiyo miji yenye maboma kwa sababu ya wenyeji wa nchi. Bwana apewe sifa. Sisi Hatutarudia nyumba zetu hata wana wa Israeli watakapokuwa wamekwisha kurithi kila mtu urithi wake, kwa kuwa sisi hatutarithi pamoja nao huko ng'ambo ya pili ya Yordani huko mbele, kwa sababu urithi wetu umetuangukia upande huu wa Yordani wa mashariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaenda mbele ya Musa na waka-explain, wakasema hapana, tutaacha watoto wetu na wake zetu hapa, tutajenga miji mahala hapa, lakini sisi wenyewe tutaandamana na ndugu zetu, tuende na tuhakikishe hao wamepata nchi yao. Kwa hivyo hao wanaume wanasema wao hawatabaki, watoto tu na wake na labda mabibi na watoto ndio watabaki, lakini wanaume wanasema wao watachukua silaha zao na kwenda na ndugu zao, watavuka Yordani waende pia hao wapigane pamoja na ndugu zao, wahakikishe kwamba ndugu zao wamepata nchi yao. Bwana asifiwe. And only wakati ndugu zao watapata nchi yao yote, ndio wao sasa watarudi na kuchukua kile ambacho walitamani, ambayo ni hiyo nchi kabla ya kuvuka Yordani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watahakikisha kila mtu amepata urithi wake. Hapana, sisi hatutabaki, tutaenda tupigane, tuhakikishe kila mtu amepata urithi wake. Kila mtu akishapata urithi wake, sasa ndio tutarudi tukae katika nchi hii. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo wanamwambia Musa, wako tayari kupigana na baadaye warudi katika ardhi yao hii ambayo wamechagua ng'ambo hii nyingine. Wako tayari kutii Mungu, hawataki kuachana na ndugu zao, watatii, watafuata na wapigane. Bwana asifiwe. Lakini nchi yao wanasema iwe hii nchi kabla ya kuvuka Yordani. Bwana apewe sifa. Na wanasema kwamba watajenga banda ya mifugo yao, miji ya familia zao, lakini wanaahidi, they are promising, wataenda na Israel. Bwana asifiwe. Wameahidi ya kwamba hatutawacha Israel waende peke yao, tutawafuata, tutasaidia ndugu zetu, tuhakikishe wamepigana na wamepata kile ambacho ni chao. Bwana asifiwe. Haya, tusomee hapo 20 mpaka 27.
Nake Musa agĩciĩra atĩrĩ, mũngĩka ũndũ ũcio, ona mwĩohe indo cianyu cia ita mũthiĩ ita-inĩ mũkĩonagwo nĩ Jehova, na mũndũ o mũndũ wanyu ũrĩa wĩohete indo cia ita aringe mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani akĩonagwo nĩ Jehova, o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jehova akaingata thũ ciake ciume mbere yake, o naguo bũrũri wonwo nĩwe ũtoretio kũna-rĩ, thutha ũcio nĩguo mũkahũndũka, na mũtikonwo mwĩna ũũru ona ũrĩkũ nĩ Jehova, ona kana nĩ Isiraeli. Naguo bũrũri ũyũ mũrĩ nĩũgatuĩka wanyu mũkĩonagwo nĩ Jehova. No rĩrĩ, mũngĩkaaga gwĩka ũndũ ũcio, nĩ kwĩhia mũkehia Jehova. Na menyai mũno atĩ rĩhia rĩu rĩanyu nĩrĩkamũkora rĩmũcokerere. Gĩakei matũũra ma gũtũũrwo nĩ ciana cianyu, ona ciugũ cia gũikaragwo nĩ mbũri cianyu, na mwĩke o ta ũguo mugĩte na tũnua twanyu. Nacio ciana cia Gadi ona cia Rubeni igĩkĩarĩria Musa ikĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku nĩtũgwĩka o ta ũguo we mwathi witũ wathanĩte gwĩkwo. Ciana citũ ona atumia aitũ na ndũru cia mbũri citũ ona ng'ombe citũ igũikara matũũra-inĩ o gũkũ Gileadi. No rĩrĩ, ithuĩ ithuothe ndungata ciaku, mũndũ o mũndũ witũ ũrĩa wĩohaga indo ciake cia ita, nĩtũkũringa mũrĩmo ũcio ũngĩ tũthiĩ tũkarũe, tũkĩonagwo nĩ Jehova o ta ũrĩa we mwathi witũ ugĩte.
Amen. Na sasa walipoambia Musa vile watafanya, walipoahidi Musa ya kwamba tutavuka na tutaenda, Musa akawaambia, kama mtafanya jambo hili, if mtafanya kile mnasema, Bwana asifiwe. Because kile wanaahidi ni kwamba tutavuka na nyinyi, tutavuka na wao, tupigane na tuhakikishe kila mtu amepata urithi wake, and it is only then sasa sisi tutakuja tuchukue hii ya upande huu. Bwana asifiwe. Ikiwa mtafanya vile mnasema, ndio Musa anawaambia, kama mtafanya jambo hili, kama mtajivika silaha ili kutangulia mbele ya Bwana mwende vitani, tena kama kila mume wa kwenu mwenye kuchukua silaha atavuka Yordani mbele ya Bwana, hata atakapokuwa amekwisha watoa adui zake mbele zake. Kwa hivyo kama mtafanya hivi, kila mwanaume ambaye anaweza enda vitani aende na mpigane na muhakikishe adui wote wamekwisha. Bwana asifiwe.
Na hiyo nchi kushindwa mbele ya Bwana. Kwa hivyo hiyo nchi mnaenda kupigana nayo, kama mtahakikisha kwamba hizo nchi zote zimepigwa, zimeshindwa, na mumeenda na mmepigana, ndipo baadaye mtarudi nanyi mtakuwa hamna hatia mbele za Bwana wala kwa Israeli, na nchi hii itakuwa milki yenu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mtakubali kufanya hivyo, mwende mpigane, na baadaye yani muhakikishe adui wameshindwa, basi baadaye mtaweza kurudi, na mkirudi mtakuwa hamna hatia mbele ya Mungu na hamna hatia mbele ya Israeli. Bwana asifiwe. Basi kama mtafanya vile, nchi hii itakuwa milki yenu mbele za Bwana. Hii nchi ambayo mmeitisha itakuwa yenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Musa anaruhusu hiyo ombi yao, lakini anawapatia masharti. Bwana asifiwe. Kuna masharti, waende vitani na Israeli, wapambane hadi nchi ishindwe kabisa, basi na wasirudi kabla hiyo vita haijaisha. Bwana asifiwe. Wahakikishe kwamba vita imeisha, wamemaliza kila kitu, wawe waaminifu, wakienda warudi vile wamesema. Bwana apewe sifa. Basi watapatiwa hiyo nchi. Kumbuka kwamba Mungu adhihakiwi. Lakini kama hamtaki kufanya neno hiyo, ninyi mmefanya dhambi mbele za Bwana. Kwa hivyo kama hawatafanya kile wanasema watafanya, iwe kwamba wanazungumza na midomo yao tu, lakini hawatatimiza kile wamesema watatimiza, basi watakuwa wamefanya dhambi mbele za Bwana. Nanyi jueni ya kwamba hiyo dhambi yenu itawapata hapana budi. Kwa hivyo itawafuata hiyo dhambi yenu, itawarudia. Bwana asifiwe. Mjue kama mtakataa kufanya hiyo jambo, mtakuwa mmetenda dhambi. Kwa hivyo kuna matokeo, kutakuwa na matokeo fulani sababu ya hiyo jambo mmekataa kufanya. Dhambi yenu itawapata hapana budi. Basi Musa anazidi kuambia, jengeni miji kwa ajili ya watoto wenu na mazizi kwa ajili ya kondoo zenu. Kwa hivyo waanze kujenga miji kwa sababu ya watoto wao, na hata waanze kujenga zizi kwa sababu ya kondoo zao. Bwana asifiwe. Anzeni sasa, waanze kazi ya kujenga miji, sababu sasa itakuwa ni yao. Bwana asifiwe. Mkafanye hayo mliotamka kwa vinywa vyenu. Everything mumesema mtafanya, fanyeni. Bwana asifiwe. Ndipo wana wa Gadi na wana wa Ruben wakanena na Musa na kumwambia, sisi watumishi wako tutafanya kama wewe bwana wangu utuagizavyo. Bwana asifiwe. Watoto wetu, hebu soma hapo kwa Kiingereza 25. 25.
And the sons of Gad and of Reuben said to Moses, "Your servants will do as my Lord commands."
Amen. Watoto wetu na wake zetu na kondoo zetu na ng'ombe zetu wote watakuwa hapo katika miji ya Gileadi. Lakini sisi watumishi wako tutavuka, kila mume aliyevaa silaha za vita mbele ya Bwana, twende vitani kama wewe bwana wangu usemavyo. Kwa hivyo tutavuka, tutaenda, tutajenga hapa miji, tutajenga mazizi ya kondoo na miji ya watoto wetu na wake zetu, lakini kila mtu ambaye anaweza beba silaha tutavuka na tutaenda kama vile umesema. Kwa hivyo kuna agreement, kuna vile wamekubaliana kabila ya Ruben na Gad. Tunaona sasa wanaiweka kwa maneno, hawawezi kufanya kinyume na kile wamesema, sababu wakifanya vile wameambiwa itakuwa ni dhambi machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo dhambi itawafuata. Basi Musa, tuendelee hapo 28.
Tondũ ũcio Musa agĩathana akĩĩra Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai, o na Joshua wa Nuni, o na anene a nyũmba cia maithe ma andũ a mĩhĩrĩga ya ciana cia Isiraeli maũndũ maya, akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ciana cia Gadi o na cia Rubeni nĩigwĩtĩkĩra gũtwarana na inyuĩ, mũndũ o mũndũ wacio ũrĩa wĩohaga indo ciake cia ita, iringe mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani ikĩonagwo nĩ Jehova, o naguo bũrũri ũcio wonwo nĩ inyuĩ ũtoretio kũna-rĩ, nĩmũgacihe bũrũri wa Gileadi ũtuĩke wacio. No rĩrĩ, ingĩkaaga kũringa mũrĩmo ũcio ũngĩ hamwe na inyuĩ, ciohete indo ciacio cia ita, Ikaheanĩrio kũndũ gwacio hamwe na inyuĩ bũrũri ũcio wa Kaanani. Nacio ciana cia Gadi o na cia Rubeni igĩcokia ikiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atwĩrĩte twĩke, ithuĩ ndungata ciaku o ũguo noguo tũgeeka.
Ati Bwana Musa akamwagiza Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nun na wakuu wa nyumba za baba za kabila za wana wa Israeli katika habari za watu wao. Sasa wanaifanya official. Joshua anaambiwa, Eleazari anaambiwa. Bwana asifiwe. Hata tunaona wakuu wa nyumba za mababa za kabila ya wana wa Israeli, hata wao wanajulishwa kuhusu hii agreement. Kumbuka ya kwamba Mungu alikuwa ashanenea Musa akamwambia ya kwamba yeye Musa atakufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa alikuwa anajua hatavuka kwenda na wao. Kwa hivyo by the time hao wanavuka, Musa alijua kwamba hatakuwepo. Na kwa hivyo tunaona akinena na Joshua, akinena na Eleazari, wale ambao watabaki kuwa ni viongozi, na kuwajulisha jambo hii, ili kwamba hata wakati Musa hayuko hiyo jambo itimie. Bwana apewe sifa. Hawa wahakikishe kwamba hawa watu wamefanya jambo hiyo. Musa akamwagiza Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nun na wakuu wa nyumba ya makabila za wana wa Israeli katika habari za watu hao. Musa akawaambia kwamba wana wa Gadi na wana wa Rubeni watavuka Yordani pamoja nanyi, katika mtu aliyevaa silaha kwa vita mbele za Bwana, nayo nchi itashindwa mbele yenu. Nayo nchi itashindwa mbele yenu, ndipo mtawapa nchi ya Gileadi kuwa milki yao. Bwana asifiwe. Kumbuka hiyo Joshua ndiye alikuwa akigawa hiyo nchi baada ya wao kushinda, na kwa hivyo wakati sasa atagawa awapatie hiyo nchi ya Gileadi. Bwana asifiwe. Lakini only after wametimiza kile wamesema watatimiza. Lakini ikiwa hawataki kuvuka pamoja nanyi, if they change their minds, labda, Bwana asifiwe, ikiwa watakataa kuvuka, ikiwa hawataenda, sababu unajua wanaweza ambia Musa kitu moja na wakiona Musa hayuko wabadilishe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa hawatavuka pamoja nanyi hali wamevaa silaha zao, ndipo watakuwa na milki zao kati yenu katika nchi ya Kanani. Kwa hivyo wakikataa, kama hawataenda nanyi, basi wasipewe hiyo nchi ya Gileadi. Instead wagawiwe tu kawaida kama vile wengine watagawiwa kule Kanani. Bwana apewe sifa. Lakini wasipewe hiyo nchi. Wana wa Gadi na wana wa Ruben wakajibu na kusema, kama Bwana alivyotuambia sisi watumishi wako, ndivyo tutakavyofanya. Tutavuka hali tumevaa silaha zetu mbele za Bwana kuingia nchi ya Kanaan, nayo milki ya urithi wetu itakuwa ng'ambo ya pili ya Yordani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa tunaona wakikubaliana pale, wanasema tutafanya vile umesema. Hebu soma tu kwa Kiingereza 31 na 32.
And the children of Gad and the children of Reuben answered, saying, As the Lord has said unto thy servant, so will we do. We will pass over armed before the Lord into the land of Canaan, that the possessions of our inheritance on this side Jordan may be ours.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona imefanywa rasmi na sasa imekubalika. Joshua amesikia, Eleazari amesikia, wakuu wamesikia, na imekuwa kwamba lazima hawa wafanye vile wamesema watafanya, waende wasaidie wale wapigane wapate nchi yao, kisha warudi wapewe hiyo nchi ya Gileadi ambayo iko kabla ya Yordani. Hakika ama ningewa advice niseme kwa Ruben na Gad, endeni mchukue ile Mungu anawapatia. Bwana asifiwe. But unajua kila mtu ako na ile yeye anatamani mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wakatamani na wakasema, wewe tupatie Gilead, hatutavuka. Hii naona ikiwa na roho, hii nchi ni nzuri sana, hii ni nzuri ya mifugo. Kwa macho yao nchi yenyewe ni nzuri. Na tunaona sasa wame insist lazima wapewe hiyo. Na hebu soma tu mbio hapo katika First Joshua. Sorry.
Joshua chapter 1, enda hapo 12. 12 mpaka 15.
Ningĩ Joshua akĩarĩria Areubeni na Agadi o na nuthu ya ĩrĩa ya mũhĩrĩga wa Manase akĩmeera atĩrĩ, ta ririkanai ũhoro ũrĩa Musa ndungata ya Jehova aamũheire akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nĩekũmũhe ũhurũko, o naguo bũrũri ũyũ nĩekũmũhe. Atumia anyu na ciana cianyu na ũhiũ wanyu megũikara bũrũri ũyũ Musa aamũheire mũrĩmo ũyũ wa Jorodani. No rĩrĩ, inyuĩ arũme inyuothe arĩa mũrĩ njamba irĩ hinya, nĩmũkaringa mũrĩmo mũtuĩke ngerewani ya ariũ a ithe wanyu, mwĩohete indo cianyu cia ita, nĩgetha mũkamateithie o nginya hĩndĩ ĩrĩa ariũ a ithe wanyu magakorwo mahetwo ũhurũko nĩ Jehova, o ta ũrĩa inyuĩ na inyuĩ mũhetwo, o nao makorwo megwatĩire bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu ekũmũhe ũtuĩke wao.
Amen.
Ekũmahe ũtuĩke wao. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkahũndũka mũcoke bũrũri ũyũ mũhetwo ũtuĩke wanyu kĩũmbe, o mũrĩmo ũyũ wa Jorodani ũyũ ũrorete irathĩro rĩa riũa. Nao magĩgĩcokeria Joshua makĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ũtwathĩte nĩtũkũmeka, o na kũrĩa guothe ũgũtwara nĩtũgũthiĩ.
Amen. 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 Kwa hivyo hapa tunaona ni after Musa amekufa, tunaona Joshua akirudia ile jambo, hiyo hiyo jambo tunaona Joshua akirudia. Ananena na Ruben na Gad. Na tena ananena na nusu kabila ya Manase, sababu pia wao walijoin. Bwana apewe sifa. Na akanena akiwaambia vile ilikuwa imesemekana wakati wa Musa, akawakumbusha. Sababu sasa wakati huu Joshua ndiye alikuwa anatawala, na ikawa kwamba anaongoza Israel wavuke Yordani waende vita. Bwana asifiwe. Na tunaona Joshua akikumbuka hii jambo na anakumbusha Ruben na Gad, kumbukeni ahadi yenu, kumbukeni vile ilisemekana. Ndio iwe very very clear, wanapoenda vitani wajue kwamba ili wapate ile nchi walikuwa wameahidiwa watapewa, mpaka lazima watimize, lazima waende vitani na ndugu zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Joshua hapo tunaona akiwakumbusha kabla ya kwenda vitani. Bwana asifiwe. Ndio mtu asiseme ama wasibadilishe agreement iwe ni ingine tofauti. Sasa wamesema tutasaidia, tutavuka. Turudi pale tu mbio katika Hesabu hapo 32. Soma sasa from 33.
Nake Musa agĩkĩhe andũ acio a ciana cia Gadi o na cia Reubeni o na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase mũrũ wa Jusufu kũndũ kũrĩa gwathamakagwo nĩ Sihoni mũthamaki wa Aamori, o na kũndũ kũrĩa gwathamakagwo nĩ Ogu mũthamaki wa Bashani. Naguo ũguo nĩ ta kuuga bũrũri ũcio wothe, o ta ũrĩa matũũra maguo na ng'ongo ciamo ciatariĩ, o matũũra mothe marĩa maarigicĩirio nĩ mĩhaka yaguo. Nacio ciana cia Gadi igĩaka Diboni na Atarothu na Aroeri na Atarothu Shofani na Jazeri na Jogabeha na Bathi-Nimira na Bathi-Harami. Namo matũũra macio mothe ciakire nĩ mairige me mairige, o na igĩaka ciugũ cia ng'ondu kuo. Nacio ciana cia Reubeni igĩaka Heshiboni na Eleale na Kiriathaimu o na Nebo na Baali-Meoni. Namo marĩĩtwa ma matũũra macio merĩ maarĩ magarũrĩre. Na o na igĩaka Sibima, namo matũũra macio ciakire ikĩmatua marĩĩtwa mangĩ. Nacio ciana cia Makiru wa Manase igĩthiĩ Gileadi, igĩgĩtunya na igĩkĩgwatĩra, igĩtunya Aamori arĩa maarĩ kuo. Nake Musa agĩkĩhe Makiru wa Manase itũũra rĩu rĩa Gileadi, nake agĩgĩtũũra kuo. Nake Jairu mũrũ wa Manase agĩthiĩ akĩĩgwatĩra tũtũũra twarĩo, agĩgĩtũũra Havothu-Jairu. Nake Noba agĩthiĩ akĩĩgwatĩra Kenathu o na mĩciĩ yakuo, agĩgĩtua Noba, agĩtwanĩtie na rĩĩtwa rĩake we mwene.
Ati basi Musa akawapa wao, maana wana wa Gadi na wana wa Rubeni na hiyo nusu ya kabila ya Manase mwana wa Yusufu, ufalme wa Sihoni mfalme wa Waamori na ufalme wa Ogu mfalme wa Bashani, hiyo nchi kama miji yao ilivyokuwa pamoja na mipaka yake, maana miji ya hiyo nchi iliyozunguka kote kote. Bwana apewe sifa.
Musa kwa hivyo akawapatia Gadi na Ruben, na pia kabila nusu ya Manase pia tunaona wakipewa. Wakapewa hizo falme ambazo zilikuwa za Sihoni na Ogu. Na mara moja tunaona wakaanza kujenga upya, wakaanza kujenga hiyo miji, wakaanza kuijenga na hata wakatengeza mazizi na wakatengeza miji ya wake wao na watoto wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaanza kazi, au sasa walikuwa nyumbani officially wamepewa, sasa chukueni. Bwana asifiwe. Lakini bado si kabisa, lazima watimize kile walikuwa wamesema watatimiza. Na tunaona mara moja wameanza kujenga. Kisha wana wa Gadi wakajenga Diboni, Atarothi na Aroeri. Na tunaona mijengo hii yote walipokuwa wakijenga, tunaambiwa kwamba hata majina walienda wakibadilisha na kuipatia majina mengine. Bwana asifiwe. Na katika hii yote kuna kutengana imefanyika. There is a way sasa wametengana na ndugu zao. Bwana asifiwe. Because ndugu zao watavuka Jordani na kwenda upande ule mwingine, au nao watabaki upande huu mwingine wa Jordan. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vile wametengana kimwili na hao wengine, lakini bado watapigana pamoja nao. Tunaona hata wana wa Manase pia ni kama wamegawanyika mara mbili, kuna Wamakiri na Yairi, na hao pia tunaona wakiendelea kuchukua eneo zaidi, wakienda vitani na kuchukua eneo hata zaidi. Kwa hivyo wakaenda na wakachukua eneo zao, wamejenga, wameweka miji, wametengeneza hata mazizi ya kuweka kondoo zao. Sasa wamechukua hiyo nchi kama ni yao. Hata ndugu zao unajua, wakiwaangalia waliona nyinyi already mumesettle, at least nyinyi mko na manyumba, mumeshapumzika. Bwana asifiwe. Nyinyi angalau mshajua nyumba yenu iko wapi, mumeshagawana hata mashamba zenyu kule, already nyinyi mumesettle. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakawa na hiyo kujenga na kutengeneza mazizi yao, ili hata watakapokuwa wameenda vitani waache hizi miji zimesimama, ili wake zao na watoto wawe safe kule. Bwana asifiwe. Sasa wametengeneza na wamefanya hiyo yote. Hebu mbio tu ingia hapo katika Joshua 22. Joshua 22 1 to 6.
Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩgĩĩta Areubeni na Agadi o na nuthu ĩrĩa ya mũhĩrĩga wa Manase, agĩkĩmera atĩrĩ, "Inyuĩ nĩmũtũire mũrũmĩtie maũndũ mothe marĩa Musa ndungata ya Jehova aamwathire o na mũkaigua uuge wakwa maũndũ-inĩ mothe marĩa ndĩmwathaga."
Kabla uendelee. Hapa katika Joshua 22 ni baada ya vita kuendelea, sababu hawa watu walivuka Yordani na wakaenda kupigania nchi kule. Bwana asifiwe. Na sasa baada ya vita kufanyika, tunaona sasa Joshua akizungumzia Ruben na Gadi tena. Hebu sikia.
Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩgĩta Areubeni na Agadi ona Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩgĩta Areubeni na Agadi o na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, agĩkĩmera atĩrĩ, "Inyuĩ nĩmũtũire mũrũmĩtie maũndũ mothe marĩa Musa ndungata ya Jehova aamwathire o na mũkaigua uuge wakwa maũndũ-inĩ mothe marĩa ndĩmwathaga.
Na Manase.
Matukũ macio mothe mathirĩte o nginya ũmũthĩ-rĩ, mũtirĩ mwatiga ariũ a ithe wanyu, no nĩmũtũire mũrũmĩtie watho o ta ũrĩa Jehova Ngai wanyu aamwathire. Na rĩu Jehova Ngai wanyu nĩatũmĩte ariũ a ithe wanyu maikare mahoreire, o ta ũrĩa aamerire. Tondũ ũcio garũrũkai mũthiĩ mũkinye hema-inĩ cianyu, o kũu mabũrũri ma igai rĩanyu, o macio Musa ndungata ya Jehova aamũheire mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani. No rĩrĩ, wĩmenyererai mũno mwĩkage maũndũ mothe makoniĩ maathani, o na watho ũrĩa Musa ndungata ya Jehova aamwathire, atĩ mwendage Jehova Ngai wanyu, na mũthiage na njĩra ciake ciothe o na mũiguage maathani make, mũtũũre mwĩgwatanĩtie nake, na mũmũtungatagĩre na ngoro cianyu ciothe, o na mĩoyo yanyu yothe." Joshua agĩkĩmarathima akĩmera methiĩre, nao magĩgĩthiĩ hema-inĩ ciao.
Bwana asifiwe. Baada ya muda mrefu ya vita, sababu Israel walienda, walipigana na Canaan. Kulikuwa na vita nyingi na ilikuwa ni mfalme baada ya mfalme. Vita haikuwa ni moja, ilikuwa ni nyingi, ilikuwa ni nzito, tutasoma kuihusu. Lakini tunaona baada ya yote Yoshua, wakati huo Yoshua akawaita wa Ruben na Wagadi na hiyo kabila nusu ya Manase, naye akawaambia, Ninyi mumeyaandama hayo yote mlioamriwa na Musa mtumishi wa Bwana, nanyi mmeisikia sauti yangu katika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hivyo akawaambia kwamba mumefuata yale yote Musa alikuwa amewaambia. Everything mlikubaliana na Musa mumefanya, mumetimiza kama vile Musa alikuwa anasema, na hata nami pia yote nimekuwa nikiwaamuru mumetenda. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka Joshua of course ndiye alikuwa anaongoza kule vitani. Kwa hivyo hata akituma labda walikuwa wanatumika, walikuwa wanafanya vyovyote vile Joshua alikuwa anawaambia. Hamkuwaacha hao ndugu zenu siku hizi nyingi hata hivi leo, lakini mmeyashika mausia ya amri ya Bwana Mungu wenu. Kwa hivyo hawakuacha Israeli. Ruben na Gadi na Manase hawakuachilia Israeli, walikuwa pamoja nao kule vitani. Mambo ikiwa ni magumu, mambo ikiwa rahisi, wamekuwa pamoja na ndugu zao. Hawakuacha ndugu zao na wamekuwa pamoja nao, walikaa pamoja nao hiyo wakati wote. Ati hamkuacha ndugu zenu siku hizi nyingi hata hivi leo, till this day hamjawaacha, lakini mmeshika mausia ya amri ya Bwana Mungu wenu. Na sasa yeye Bwana Mungu wenu amewapa ndugu zenu kustarehe. Kwa hivyo Israel sasa wamepata nchi yao already, wamenyakua Canaan na wamestarehe. Bwana asifiwe. Hizo makabila zingine zote wamepata, kila mtu sasa amestarehe. Kama alivyo, kwa hivyo wamestarehe vile vile waliambiwa watapata nchi na watastarehe. Basi sasa sababu wametimiza kile walikuwa wameahidi, rudini mwende mahemani kwenu. Sasa wamefunguliwa. Sasa kwa hiyo ndiye ni muhoro. Bwana asifiwe. Sasa hawajafungwa tena katika hiyo promise, wamefunguliwa. Rudini mwende mahemani mwenu hata nchi ya milki yenu kule sasa Gileadi, ambayo huyo Musa mtumishi wa Bwana aliwapa ng'ambo ya pili ya Yordani. Sasa ni yenyu, ende mumchukue. Bwana asifiwe. Mumetimiza yote ile mliambiwa, mumefanya kila kitu, hamjawachana na ndugu zenu, mumewafuata. Kwa hivyo sasa endeni mchukue kilicho chenu, lakini mjibidiishe, mjibidiishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru. Tendeni kila kitu Musa aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu na kuendea katika njia zake zote, kuenenda katika njia zake zote, na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa mioyo yenu yote, kwa nafsi yenu yote. Hebu tusomee 5 kwa Kiingereza.
But number 5, eh? But take diligent heed to do the commandment and the law which Moses the servant of God charged you, to love the Lord your God and to walk in all his ways and to keep his commandments and to cleave unto him and to serve him with all your heart and with all your soul.
Basi Yoshua akawabarikia na kuwapa ruhusa waende zao, nao wakaenda mahemani kwao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona walipromise na hakika wametenda kama vile waliahidi watatenda. Bwana asifiwe. Na miaka na hiyo siku zote wakakaa pamoja na Israel, na sasa wamemaliza jambo yote, wakaambiwa basi endeni sasa, chukueni kilicho chenu. Bwana asifiwe. But katika kuchukua kilicho chao kulikuwa na kutengana ya aina fulani. Ndiyo ni baraka yao, ndiyo wameitisha, ndiyo hiyo ndio wamesema ni nzuri, kwa macho yao imewapendeza, hiyo ndio iliwapendeza zaidi na kile ambacho Mungu anawaahidia ukivuka Yordani. Bwana asifiwe. Mungu anakuambia na fulani nakubariki na jambo fulani pale, unamwambia hii imenitosha, hii ni nzuri, wacha nichukue hii. Bwana asifiwe. So kwa kuchukua ile ambao wao inawapendeza, kuna vile wanajitenganisha na Israeli, kuna vile wanajitenganisha na ndugu zao. Ndio wako hapa, but still kuna vile hawawezi kuwa pale wakati wote. Kuna ushirika fulani hawawezi kuwa nao na ndugu zao. Bwana apewe sifa.
Itakuwa ni occasional, labda kutembea kurudi, lakini wako mbali na ndugu zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna vile wamejitenga na Israel. Na Joshua anawaambia chungeni sana, fanyeni yote yale Musa aliwaamuru. Mafunzo hayo yote tumeona Musa akiwafunza. Mambo hayo yote tunaona Musa akiwaambia wafanye. Na wanaambiwa pia hata wampende Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wahakikishe ya kwamba hawatoki kwa njia za Mungu. If that's the case, endeni, wamebarikiwa, endeni. Endeni mchukue kilicho chenu, wafurahie kile ambacho ilipendeza mioyo yao. Bwana asifiwe. Leo maraheo ile ambayo ilifurahisha mioyo yao. Kuna ile Mungu anakupatia, but kuna ile inakufurahisha. Bwana asifiwe. Wao wamechukua kile kinawafurahisha. Na sasa wameambiwa basi chukueni. But mumebariki, ndio endeni, nchi ni yenu, lakini chungeni sana mafunzo ya ile Musa amewapatia. Mumpende Mungu, fuateni Mungu, msiondoke kwa njia zake. Bwana asifiwe. Na wakapatiwa onyo, endeni. Sasa wakaenda wafurahie kile ambacho ni chao. Ndani yao wanajua wamechagua kitu nzuri. Wamechagua mahali mifugo yao ita flourish. Kumbuka walichagua kwanza. Na chaguo kama hiyo, unajua pia kuna vile iko a bit selfish. Bwana asifiwe. Sababu wewe unaangalia ile inanifaa. Na je, ndugu hao wengine hawajapata? Bwana asifiwe. Lakini wewe already unachukua ya kwanza. Ushaona hata chakula vile inaweza letwa ama ni mifupa, mtu akimbilie moja ile anaona iko na nyama mingi. Bwana asifiwe. Kabla hata wengine hawajajitayarisha kuanza kula. So mtu hao wamejiangalia wenyewe na wamechukua, lakini sawa, wamebarikiwa na hiyo ndio iliwafurahisha. Mungu hakuwanyima, amewapatia. Chukueni. Bwana asifiwe. Although kuvuka Jordani ndio ilikuwa Mungu anawaambia mtavuka mwende upande ule mwingine Canaan, mchukue. Ile Abraham aliahidiwa ndio hiyo iko ng'ambo nyingine ya Yordani. Bwana asifiwe. So hawa mahali wamekaa hawakai pale Abraham aliahidiwa. Bwana asifiwe. Lakini wakapatiwa nonetheless. Hebu soma tu hapo Chronicles, First Chronicles 5. Mambo ya Nyakati, First Chronicles 5. Tusome 25 na 26. First Chronicles 5, soma 25 to 26.
Nao andũ acio makĩagarara watho wa Ngai wa maithe mao.
Bwana asifiwe. Hope tumefika hapo sote. Haya, inaongea sasa kuhusu akina Ruben na akina Gad na kule walikuwa wanaishi. Bwana asifiwe. Sababu walipata nchi yao na waliishi kwa hiyo nchi. Na sasa hebu tusikie. Oh, sorry. Kuna jambo moja pia nimesahau kusema. Hapo bado hapo katika kitabu cha Joshua, walipoachiliwa waende, walienda nyumbani. Na walipofika kule wakajenga madhabahu. Bwana asifiwe. Wakajenga madhabahu kubwa kule Gileadi walienda. Immediately tu hapo walipoachiliwa, walipobarikiwa na kuambiwa endeni kwenyu, wakaenda wakajenga madhabahu kubwa sana kule. Israel wakasikia ya kwamba kina Ruben, Gad na Manase wamejenga madhabahu kule Gileadi. Na vile tumekuwa tukisoma hapa kwa Biblia, hema ya kukutania ilikuwa mahali pamoja tu. Bwana asifiwe. Sacrifices zote zilikuwa mahali pamoja. Ng'ombe walikuwa wanachinjiwa mahali pamoja. Hakukuwa na dhabahu ingine nje. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni hii moja tu, ile ambayo imekubalika. Lakini hawa ndugu walisemekana kwamba walijenga dhabahu kule. Immediately walienda. Israel wakakasirika na wakaamka wote waende vitani. Hiyo hiyo Joshua tu hapo tumesoma, ukiendelea chini Endelea tu hapo Joshua 22, soma tu yote mpaka mwisho. So wakawa na hasira na wakaamka Israel waende wapigane na Ruben na Gad na Manase. Kwa nini? Wamejenga aje dhabahu ingine? Hii ni hii sasa wanaenda kinyume na mafunzo ya Mungu. Bwana asifiwe. Na wakaenda kwa hasira wapigane na ndugu zao. Lakini walipofika pale na kuwauliza, kwa nini mnajenga madhabahu? Mnajua madhabahu inafaa kuwa ni ile moja tu. Kwa nini mmeenda mnajenga hii madhabahu? Sasa wao walikuwa wameenda na hasira wapigane na wao, sababu wanaenda kinyume cha Mungu, na kufanya hivyo ni kumaanisha wanaweza fanya pigo ishuke juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Hii siku zote tumekuwa tukiona vile Mungu anaambia Musa kuhusu madhabahu na everything. Na sasa wakaenda na hasira, lakini hawa wa Ruben na Gad na Manase wakasema hapana, hatujengi hii madhabahu Ili tuwe tunatoa sacrifice hapa. Bwana asifiwe. Tumejenga hii madhabahu sababu tunajua baada ya miaka mingi kupita, watoto wa Israel pande ile mwingine wakiangalia hawa kina Ruben na Gad na Manase, inaweza fika mahali waseme nyinyi sio mmoja wetu. Bwana asifiwe. Because kumbuka wako mbali, na itafika mahali watasema hawa sio mmoja wetu, kwa hivyo wako na nini na Mungu wetu? Bwana asifiwe. So there is a chance wale wanaweza zuiwa kujoin hawa wengine. Bwana asifiwe. Na sasa wakasema tumejenga hii madhabahu sababu inafanana na ile iko kule, ili baada ya miaka mingi wale kama watakuja na kukataa hawa kama ndugu zao, watawaonyesha hii madhabahu na kusema angalia, it's the same thing mko nayo kule, sisi ni ndugu zenu. Bwana asifiwe. Ruben na Gad waka explain. Bwana asifiwe. Israel wakasikiza, sababu waliambiwa hii hata hatutoi madhabahu, hatutoi dhabihu hapa, but tumetengeneza kitu similar na ile, ndio wale watoto watazaliwa baada ya kizazi baada ya kizazi, wakija waangalie hawa wataona kuna kitu inafanana na yao. Bwana asifiwe. Na wataelewa wao ni ndugu zetu, hawatawakataza. Bwana asifiwe. Na Israel waliposikia hivyo wakaona yenyewe ni sawa, hiyo ni vizuri. In fact, kwa hivyo hawa sio kugeuka, wanatugeuka. In fact, wanajaribu hata ndio wakae ndani ya Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Hakukuwa na vita kati ya wao, wakaachiwa, wakakaa vile. Na sasa baada ya muda mrefu, First Chronicles tusome hapo 5:25 26.
Nao andũ acio makĩagarara watho wa Ngai wa maithe mao, makĩĩrirĩria mũno kũrũmĩrĩra ngai cia andũ a bũrũri ũcio, o acio Ngai aaninire mehere mbere yao. Nake Ngai wa Isiraeli akĩarahũra roho wa Puli mũthamaki wa Ashuri, o na roho wa Tiligathu-Pilineseri mũthamaki wa Ashuri, nake akĩmataha agĩthiĩ nao. Nao nĩ Areubeni na Agadi, o na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, akĩmatwarithia Hala na Habori na Hala, o na kũu rũũĩ-inĩ rwa Gozani, nao matũire kuo o na ũmũthĩ.
Ati nao tunaona sasa Ruben na Gad na Manase, ilifika wakati nao wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi ambayo Mungu alikuwa amemwagiza, amewaangamiza mbele yao. Kwa hivyo wakaingia katika uasherati na mambo ya kuabudu miungu mingine. Naye Mungu wa Israeli akamwasha roho Pulu mfalme wa Ashuru na roho ya Tilgath Pileseri mfalme wa Ashuru, naye akawachukua mateka hao wa Ruben na wa Gad na nusu wa kabila ya Wamanase, akawaleta mpaka Hala na Heboni na Hara na mpaka mto wa Gozani hata siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walichukuliwa mateka na wakaenda wakakaa. Kwa hivyo tunaona hiyo kabila ilikuja ikaangamizwa. Bwana asifiwe. Walikuja na wakachukuliwa mateka. Kwa hivyo walikuwa ni wa kwanza kuanguka Israel. Bwana asifiwe. Sababu angalia, wamejitenganisha na ndugu zao. Sio nguvu ya jeshi ati hawakuwa nayo, but corruption ile ilianza kuingia ndani yao, because kule waliishi, kumbuka, wamezingirwa na mataifa, wamezingirwa na watu ambao hawaabudu Mungu. Bwana asifiwe. Na haikuwa muda mrefu, polepole walianza kukorruptiwa na wakaanguka na hata wakaondoka kwa wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Walichagua ardhi kulingana na vile inaonekana nzuri. Walikuwa wa kwanza kubarikiwa, wa kwanza kujenga, wa kwanza kusettle, lakini tena wakawa wa kwanza kuanguka. Bwana asifiwe. Hakukuwa inaweza onekana kana kwamba wameanzishwa na Mungu wakiwa juu, lakini still wao ndio walianguka mbele ya wengine. Hebu tusome tu kwa Kiingereza hapo 25.
And they transgressed against the God of their fathers and went a whoring after the gods of the people of the land, whom God destroyed before them. And the God of Israel stirred up the spirit of the Pul king of Assyria and the spirit of Tilgath-Pilneser, king of Assyria, and he carried them away, even the Reubenites and the Gadites And the half tribe of Manasseh, and brought them into Halah and Habor and Hara, and to the river Gozan unto this day.
Amen. Kwa hivyo tunaona hawa watu the moment walifanya hiyo decision ya kuishi mbali na Israel, ni kama kusema mambo yao haingeenda vizuri. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona imefika mahali wameanguka. Na kuvuka hiyo mto Jordani ilikuwa ni kama mwanzo wa maisha mapya upande mwingine wa Kanani. Lakini hao hawakuvuka Yordani, walibaki kule kule walikuwa. Bwana asifiwe. Na tunaona hawa watu ni kama Mkristo ambaye, yaani vile Mkristo anaweza kuwa ile inamfurahisha ni blessing, heri. Bwana asifiwe. As opposed to kuwekwa wakfu na Mungu, kufanywa kitu cha thamana ambacho kinaweza tumika na Mungu kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Wengine wetu we settle on baraka, hatuangalii what is important. Wewe unaona ile imefurahisha macho na unasema, ah, Bwana hii imenitosha, hii ni nzuri, the blessing is enough. Bwana asifiwe. Tunasahau kuna kuwekwa wakfu, kufanywa kitu cha thamana ya kufanyia Mungu kazi yake. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kinampendeza kwa nyumba yake ambacho kitakuwa kikitumika kufanya what is important. Bwana apewe sifa. Na wengi wetu Wakristo huangalia baraka na tuna settle kama tu Reuben na Gad ambao waliona kile kinakaa kizuri kwa macho na unakimbilia hicho, unaacha ile muhimu. Na ndio nilikuwa nasema ningekuweko pale, hata ningeadvise kama mimi ni wakabila wa Reuben, ningesema ndugu zangu, tafadhali tuvukeni tuende kule Mungu ametuambia. Hii inakaa nzuri ndio, but ile best ni ile Mungu amekupatia, sio ile inakaa nzuri machoni pako. It is what God gives you. Sababu ako na sababu ya kukupatia kile amekupatia, ako na sababu ya kukuweka mahali amekuweka. Akisema ishi hapa, kuna there is a reason. Usiseme pale pengine ni pazuri. Angalia Lot, mahali aliona ni pazuri, hapakuwa pazuri kwa watoto wake, ilikuwa ni mahali pameharibika zaidi. Kwa macho yake anaona ni nzuri, but to his family ilienda kuwa sio mahali pazuri. Bwana apewe sifa. Chukua ile Mungu anakupatia. Abraham hakuwa na uoga ya kusema pale sio green, pale ni wapi. Abraham alijua wherever naenda, hata kama ni pale pamekauka, hapo niko na Mungu. Everywhere, hata kama ni desert, niko na Mungu. And that is what should be katika mioyo yetu. Sio ile inaonekana kwa macho ati ndio baraka. Bwana asifiwe. Hebu jiulize, je, Mungu yuko ndani yangu? Mungu yuko moyoni mwangu? Bwana asifiwe. Wacha kuangalia ile inafaa mifugo yako, ati hapa ni pazuri kwa mifugo yangu. Bwana asifiwe. Wewe unaangalia ile inafaa kwa kazi, ile inafaa kwa mali. Nikiishi mahali fulani huko kuna kazi nyingi sana. But what about spiritually? Bwana asifiwe. Sikatazi muende, enda. Lakini nasema reason ya kufanya jambo fulani ni kwamba huku kuna makazi mengi, huku kuko na mali nyingi. Hiyo area hata watu hawalipi ushuru, watu huko huwa na pesa nyingi sana. But what about spiritual growth, ndugu na dada? Ndio uko pale, furahia ndio, but in a couple of years, je? Bwana asifiwe. Tutakuwa ukipigiwa simu uambiwe Bwana asifiwe, utajibu vipi? Bwana asifiwe. Ama utakuwa sasa ushabadilika, umeenda njia nyingine, lakini mali uko nayo. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wa kuangalia kwa macho, tuwe watu wa kuchukua ile ambayo Mungu amekukabidhi. Kuwa na imani ya kuamini ya kwamba what God gives me is what is best. Haijalishi kama inaonekana namna gani. Watu wanaweza sema ah, hii ni kidogo, but ikiwa imetoka kwa Mungu sio kidogo. Kuna ule anaweza dharau ile umepewa kwambia ai, hiyo shamba ni ndogo sana, but if it's God amekupatia ni baraka. Bwana apewe sifa. Kile Mungu amekupatia usidharau, furahia hiyo. Tafuta pumziko ndani ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Sio mahali panaonekana ni pazuri. Wacha upumziko wako ukawa inatoka kwa the presence of God, ya kwamba nimeingia ndani ya Mungu, there I find peace. Pale ndio napata upumziko. Si ati pumziko yangu itakuwa nikiona nimeingia mahali pako green na kumejaa manyumba na mifugo yangu ni nyingi. Bwana asifiwe. It is in God that we find peace, ndugu na dada. Tusiwe kama hawa wana wa Reuben na Gad. Na kumbuka Reuben mwenyewe, hata tuliposoma katika Genesis, kumbuka hakubarikiwa, alikuwa ameamua atakuwa ni kama maji, hana kutulia. Na tunaona kabila yake ilienda ikififia, ikififia. Na mwishowe tunaona wakienda wakuisha, kulingana tu na vile Jacob alikuwa amenena juu ya Reuben.
Bwana asifiwe. Na decisions zile ana make ni wrong, from one decision to the next, wrong decisions. Bwana asifiwe. Hebu ndugu, tutafute upumziko wetu ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Tuingie ndani ya Mungu wetu, tupumzike tukiwa ndani ya Mungu wetu, tufurahie tukiwa ndani ya Mungu wetu. Usiseme mali ndiyo inakufurahisha ama mambo ya dunia ndiyo inakufurahisha. If you can find joy in God, ndugu na dada, hawezi songezwa na chochote. Bwana asifiwe. Sababu wewe sio mtu ambayo mtu akianza kuhesabu noti imani yako imeenda. Mtu akihesabu pesa wokovu wako hakuna. Akikwambia ufanye chochote utafanya sababu ameshika noti mkononi. Bwana asifiwe. But ikiwa furaha yako hakika iko ndani ya Mungu, amani yako iko ndani ya Mungu, your stability ni ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu duniani itakusongeza ndugu na dada. Bwana asifiwe. Hebu tuwe rooted ndani ya Mungu siku ya leo ndugu na dada. Sio macho yetu vile inaona na inapendezwa nayo. Hiyo ni ya kudanganya. Hawa walipewa, waliitisha wakapewa, chukueni. But not long after, ndio hao tunaona wakienda chini. Bwana asifiwe. Tunaona ndio walikuwa kabila ya kwanza kumalizwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu siku ya leo hata kama mali inaonekana iko na vile inapendeza na nini, hebu tutafute ile muhimu zaidi. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, na yale mengine yote utaongezewa. Nafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.